Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Makisio ya mpango wa bajeti ya mwaka 22/23 ni shilingi bilioni 84 974 512 na 600. Makadirio haya yamepanda kwa asilimia 11.99 ukilinganisha na bajeti ya mwaka tulionao 21/22 ya shilingi bilioni 75 876 698. Hii ni kutokana na juhudi za makusudi za manispaa na serikali kujielekeza kutoa huduma bora kwa wananchi. Bajeti ya mwaka 22/23 unalenga kutekeleza shughuli zifuatazo, japo nitaje kwa ufupi sana: kuboresha miundombinu ya wafanyabiashara wadogo machinga, ambapo jumla ya shilingi milioni 200 zimetengwa. Kufungua barabara za mitaa na kata ambapo jumla ya shilingi milioni 268 na 473 na 200 zimetengwa. Kumalizia maboma 50 ya shule za msingi ambapo jumla ya shilingi milioni 625 zimetengwa. Kununua magari mawili kwa ajili ya idara ya mipango miji na utawala, pickup na Costa, jumla ya shilingi milioni 150 zimetengwa. Ufungaji wa mfumo wa umwagiliaji kwenye kitalu nyumba katika kata tano: Kauzeni, Bigwa, Tungi, Mzinga na Mkundi, ambapo jumla ya milioni 70 zimetengwa. Kutenga fedha za machinjio ya kisasa shilingi milioni 180. Ujenzi wa majengo ya utawala katika shule saba za sekondari ambapo kiasi cha shilingi milioni 350 kimetengwa. Kujenga kituo kimoja cha afya ambapo shilingi milioni 300 zimetengwa. Kumalizia miundombinu ya huduma za afya zahanati tatu na kituo cha afya kimoja kwenye maeneo ya Mji Mkuu, Kauzeni, Mafiga na Kihonda, jumla ya shilingi milioni 200 zimetengwa. Kulipa fidia ya maeneo yatakayopitiwa na mradi wa Benki ya Dunia ambapo jumla ya shilingi milioni 400 zimetengwa. Kulipa mkopo wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambapo jumla ya shilingi milioni 500 zimetengwa. Kuanzisha ujenzi wa ukumbi wa kisasa Manzese ambapo jumla ya shilingi milioni 200 zimetengwa. Kuboresha miundombinu ya kujifunzia madawati ambapo jumla ya shilingi 91,000 zimetengwa. Kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 912 na 345 kimetengwa kwa ajili ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Kiasi cha shilingi milioni 30 kimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya dharura. Ndugu waheshimiwa madiwani, sasa naomba kuwahoji kama mnaipokea na kuipitisha bajeti hii ya manispaa kwa mwaka wa fedha 22/23. Naomba.